Jifunze kumtegemea Yesu katika yote. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tutapojifunza siku ya leo, tunataka kwanza tuangalie ni kwa nini mwanadamu inabidi amtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipoelewa kwa nini unapaswa kumtegemea Mungu, ni rahisi ukaamua kuishi kwa nguvu zako. Alafu baadaye ukikutana na changamoto ndo unakumbuka ya kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaangalia kwanza katika utangulizi ya kwamba kwa nini imetupasa kumtegemea Mungu, lakini baadaye tutajifunza ni kwa namna gani ambavyo Mungu anatutegemeza sisi kama wanadamu, na mwisho tutaangalia njia za kufanya ili kuishi maisha ya kumtegemea Mungu. Amina. Pointi ya kwanza, mwanadamu aliumbwa na Mungu kwa namna ambayo aishi katika ushirika na Mungu na kwa kumtegemea. Mwanadamu kwa asili hawezi kuishi peke yake. Mimi na wewe, jinsi Mungu alivyotuumba, alituumba tufanye kazi tukiwa kitu kimoja na Mungu. Maanake ili mwanadamu aweze kuishi potential yake yote aliyokuwa nayo, uwezo wake wote aliyokuwa nayo, ni lazima aweze kuunganika na Mungu. Ni lazima aishi akiwa ameunganika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwanadamu aenende, ni lazima awe ameunganika na Mungu. Ndivyo ambavyo mfumo ambao Mungu aliuweka. Kwa maana yake hatuwezi kufanya lolote kama wanadamu ikiwa hatujaunganika na Mungu, ikiwa hatumtegemei Mungu, ikiwa hatuna ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mpaka 28. Tuangalie pale ambapo Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu. Kuna mambo ambayo alikuwa ameyatamka ambayo yanatupa picha na yanatufundisha ya kwamba mwanadamu hawezi kuishi bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu, si ndio? Mungu huyu aliyetuumba, yeye yupo katika utatu mtakatifu. Katika utatu ule siku zote wanaishi katika umoja. Siku zote wanaishi kwa kutegemeana. Huwezi ukakuta siku Mungu ana la kwake, Roho Mtakatifu ana la kwake. Bwana Yesu asifiwe. They are one forever. Siku zote wameungana. Na hata ukiangalia wakati wanaumba ulimwengu, halikuwa haumbi Mungu Baba peke yake, wala Roho Mtakatifu alikuwa haumbi peke yake, lakini wote walikuwa wanafanya kazi. Baba alivyokuwa anatamka neno, Roho Mtakatifu alikuwa analifanya ile neno likawa mwili, na neno huyo ni Kristo. Kwa katika utatu kuna ushirikiano, kuna ushirika, kuna umoja, kuna kutegemeana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ambaye anaishi katika utatu wa kutegemeana, vivyo hivyo mwanadamu hawezi kuishi pasipo kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hawezi kuishi pasipokuwa na ushirika na Mungu. Wakati wowote ambako mwanadamu anaishi pasipokuwa na ushirika na Mungu, mbele za Mungu mwanadamu huyo amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Manake hawezi kuishi. Neno la Mungu linasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa lile neno ambalo Mungu anatuambia ndilo ambalo linatufanya tuweze kumtegemea na kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama mwanadamu mimi, kwa sababu nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ni lazima niishi kwa kumtegemea Mungu kama ninataka kuona matokeo kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sehemu ya pili ambayo mwanadamu ili aishi, baada ya kuishi kwa kumtegemea Mungu, ni lazima aishi kwa kuhusiana na mwanadamu mwenzake. Ndivyo ambavyo tumeumbiwa.
Ukisoma anasema mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Sasa nadhani wote tunafahamu Kiswahili. Tusome taratibu. Mungu anasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Alafu kwenye kutawala anatumia wingi. Si umeiona hapo? Kwenye kutawala anatumia wingi. Turudi kwenye Biblia, naona mnanitazama. Tusome wote. Mungu akasema, tusome wote. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Ametumia wingi, ametumia umoja. Ila pale mwanzoni alisema tufanye watu, tufanye mtu. Kwa hiyo amekosea. Si Kiswahili. Tumfanye mtu akatawale. Ila yeye akasema tumfanye mtu, maanake huyu mtu ili atawale ni lazima awe na uhusiano mzuri na mwanadamu mwenzake. Mbele za Mungu hakuna watu wawili, ni mtu huyu mmoja. Ila tunapotawala kila mmoja anatawala kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili watawale machoni pa Mungu lazima sisi tuwe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kwa eneo la kwanza ni mwanadamu kuwa kitu kimoja na nani? Na Mungu. Eneo la pili ni mwanadamu kuhusiana na nani? Na mwanadamu mwenzake. Uhusiano wangu na Mungu kama uko sawa, uhusiano wangu na mwanadamu ni lazima ufuate mfumo huo. Nikiamua uhusiano wangu na Mungu usiwe sawa, maanake sitaweza kuhusiana na kutawala vizuri na mwanadamu mwenzangu. Mwisho wa siku, badala ya kutawala pamoja, tunaanza kukandamizana. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la tatu ambalo mwanadamu amepewa ni kuhusiana na viumbe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea mbele, akawaambia mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wote na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alivyowekwa kwenye bustani, Mungu alisema nimtafutie msaidizi wa kufanana naye. Akamletea wanyama. Katika wale wanyama msaidizi alionekana, lakini sio wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya kwamba mwanadamu pia sio kwamba anahusiana tu na mwanadamu mwingine, lakini ana uhusiano na viumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ana uhusiano na viumbe vingine ambavyo viliumbwa na Mungu. Lakini uhusiano wa mwanadamu na mwanadamu mwenzake, uhusiano wa mwanadamu na viumbe vingine unatokana na uhusiano wake aliokuwa nao na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kwa asili mwanadamu unaona hawezi kuishi pasipo kuwa na uunganiko na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukajiuliza swali. Hivi inawezekana ukaishi bila Mungu na ukafanikiwa? Wangapi tunaamini unaweza ukaishi bila Mungu na ukafanikiwa? Tunyoshe mikono. Tuko rohoni kweli. Hatujai kuona watu wanaofanikiwa bila Mungu. Ngoja nirudie swali. Wangapi tunaamini ya kwamba unaweza ukaishi bila Mungu na ukafanikiwa? Sio wewe. Yaani mwanadamu anaweza kaishi. Mafanikio tunayoyaona inawezekana, eh? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Tunakubaliana wote? Kuna ambao wanakataa? Hakuna. Tufungue Zaburi ya 73. Mzee wa kanisa anasema kwa uangamivu wako mwenyewe. Tufungue Zaburi ya 73. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu tutaruka tutaenda mstari wa 13 hadi wa 28. Tumefika? Nitasoma. Hakika Mungu ni mwema kwa Israel, kwa hao walio safi mioyo yao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoona hali ya amani ya wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna wakati wasio haki wanakuwa na amani, si ndio? Najua hatupendi kusikia. Ni kweli kuna wakati wasio haki wanakuwa na nini? Na amani. Sasa Daudi wakati anatafakari akasema, sasa mbona mimi ni mwenye haki lakini sina, nahangaika. Anasema mstari wa 4 anasema, maana hawana maumivu katika kufa kwao na mwili wao una nguvu. Kumbuka hao ni ambao wasio haki. Katika taabu ya watu wao hawamo. Mstari wa 5.
Sinawezekana? Katika taabu ya watu wao hawamo, yaani wao hawapatagi shida wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Ni kama vile wamekingiwa uzio, lakini wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mstari wa 13 anasema Daudi baada ya kutafakari hayo yote akasema, sasa ikiwa huyu hana haki alafu anakaa na amani, anafanikiwa, shida zinazowapata wanadamu hazimpati yeye, sasa kuna faida gani mimi niliyeamua kujitoa kwa Mungu? Kuna faida gani? Kwa sababu na wewe unaweza ukawaza hivyo, si ndio? Kwamba mimi toka nimeokoka ni miaka 10 namtumikia Mungu, nafanya hivi nafanya hivi, lakini nikimwangalia jirani yangu hata hajaokoka lakini anafanikiwa siku zote, watoto wake hawaumi, mimi watoto wangu kila siku wanaumwa. Yaani unaona kama vile maisha yamekupiga wewe alafu kwake anapata kiyoyozi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawaza kama Daudi, hakika nimejisafisha moyo wangu bure, nimenawa mikono yangu kwa kutokukosa. Manake nimeokoka bure, manake huoni tena thamani ya nini? Ya wokovu, kwa sababu yale mambo unayoyapitia. Ukitazama watu wengine wanastawi, mwisho wa siku unasema na mimi nifanye tu shortcut na mimi nistawi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi alipoendelea kujiuliza hayo, ikafika wakati akataka kuteleza. Ikafika wakati akataka kuteleza. Ukirudi mstari wa 2, anasema nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, kwa sababu alikuwa akitafakari hiyo njia. Mpaka ikafika wikini akaanza kushawishika sasa na yeye aishi kama wasio haki. Kwa maana kumbe kuishi kama kusio haki au ukiwa na haki hakuna tofauti. Asiye na haki anafanikiwa, ni bora niifuate njia hii. Wapo watu ambao waliwacha wokovu na tunawafahamu, kwa sababu tu kuna vitu fulani walivitegemea hawakuviona, ila waliangalia wengine ambao hawana wakavifuata huko. Kwa hiyo Daudi anasema hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Lakini kitu alichokifanya, mstari wa 17 anasema hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu nikautafakari mwisho wao. Kwa hiyo ingawaje alikuwa anataka kwenda, lakini alivyorudi akatafakari, Mungu akamwonyesha mwisho wao. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hakika wewe, alivyoona ule mwisho wao sasa ndo anatoa ripoti baada ya kuona mwisho wale watu. Akasema hakika wewe huwaweka penye utelezi. Kwa hiyo ingawaje wanafanikiwa saizi, ila wapo kwenye utelezi. Ukiwa kwenye utelezi dakika yote unapiga mweleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ingawaje kwa nje wanaonekana wanafanikiwa, lakini Mungu aliwawekea utelezi. Anasema huwaangusha mpaka palipoharibika. Namna gani wamekuwa ukila mara, wamekuwa ukiwa mara. Zile mali zao zinaweza zikapotea dakika moja, wakafilisika zote. Wametokomea na kutoweshwa kwa utisho. Mstari wa 23 anasema walakini mimi ni pamoja nawe daima. Sasa baada ya kutafakari kuona mwisho wao, akajua ya kwamba iko faida ya kujua Mungu, iko faida ya kuhusiana na Mungu. Akasema walakini mimi ni pamoja nawe daima, umenishika mkono wa kuume, utaniongoza kwa shauri lako, na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Ya kwamba hata kama saizi inawezekana kuna vitu sijaviona, bado wewe utakuwa Mungu kwangu, kwa sababu mwisho wangu mimi ni wa utukufu. Anasema utaniongoza kwa shauri lako na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Ule wimbo anasema hapo miaka itakoma hapana usiku. Inawezekana Daudi alikuwa anawimba kama alikuwa anaujua. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaendelea anasema ni nani niliye naye mbinguni wala duniani sina cha kupendeza ila wewe. Manake alitambua ya kwamba bila Mungu hawezi. Ingawaje angefanikiwa, lakini mwisho wake usingekuwa utukufu. Mwisho wake usingekuwa mwema, angeteleza, angeenda palipoharibika. Anasema mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alitambua ya kwamba pasipo Mungu hawezi. Mstari wa 27 anasema sasa, maana wajitengao nawe watapotea. Kumbuka wasio haki wamejitenga na Mungu. Ule uhusiano na Mungu haupo. Kwa hiyo mwisho wao ni upotevu, kama ambavyo alisema Dr. Nyanda. Mwisho wao ni upotevu. Anasema umewaangamiza wote waliokuacha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ingawaje wanaweza kuwa wanaonekana wanastawi, lakini wameachwa, wamepotea. Anasema nami kumkaribia Mungu, kuhusiana naye, kumtegemea, mstari wa 28, ni kwema kwangu. Nimefanya kimbilio kwa Bwana Mungu, niyahubiri matendo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa it is impossible mwanadamu akaishi bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ingawaje anaweza akaishi, lakini mbele za Mungu huyu mtu amekufa. Mbele za Mungu huyu mtu amepotea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu alikusudia tuishi. Huo ndo mpango wake tokea awali. Lakini kitu kilichotokea ni dhambi iliingia ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilipoingia iliharibu ule uhusiano tuliokuwa nao na Mungu. Kwa ule muunganiko ambao mwanadamu alikuwa na Mungu uliondoka na uliharibiwa kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Adam alipoulizwa huko wapi, ile nafasi aliyokuwa nayo mbele za Mungu ambayo angeweza kuwa na ushirika ilikuwa imepotea. Na kwa sababu nafasi hiyo imepotea, uhusiano unaoendelea huku chini kati ya mwanadamu na mwanadamu, mwanadamu na viumbe ukaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko kuuana kukaanza. Ndiko wivu ukazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dhambi ilipoingia iliharibu huu mfumo. Tufungue kitabu cha Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21 hadi wa 28. Dhambi ilipoingia iliharibu hii asili ambayo Mungu alikuwa ameitengeneza. Mfumo ambao mwanadamu alipaswa kuishi na Mungu akajikuta yuko independent, yuko peke yake. Hakuna tena uhusiano mbele za Mungu, mwanadamu yule amekufa, yani ametengwa na yeye. Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21 inasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Angalia mstari wa 23. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitu vitambaavyo. Kwa sababu tulikosa kumjua Mungu, tulikuwa ndani yetu ile gap haijazibwa na kitu chochote. Ndani yetu ilikuwa kuna kiu ya kuunganika na Mungu, lakini kwa sababu mtu pekee tulikuwa tunaweza kuungana naye ni mwanadamu mwenzetu, tukaubadilisha utukufu wa Mungu kwa mwanadamu, tukaanza kuabudiana, tukaanza kuabudu miti, tukaanza kuabudu wanyama. Yote ni kwa sababu kuna ile kiu ambayo ilipaswa kuziba, na ni Yesu peke yake ambaye anaiziba. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anaendelea mstari wa 24. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Hapa ndo dhambi zilipozaliwa. Ni kwa sababu connection ya Mungu imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwezi kuwa mwema pasipo Yesu. Hauwezi. Yaani hata kama mtu hujaokoka, hata uwe mwema kiasi gani, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hauwezi. Ni lazima Yesu aingilie kati. Ni lazima Yesu abadilishe maisha yako. Ni lazima umpokee Yesu, ndivyo ambavyo utaweza kuhusiana vizuri na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni kwa sababu ya dhambi. Yote ni kwa sababu ya dhambi. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Yote haya yalizaliwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa ni shoga, ni uongo. Wanasema eti mimi najikuta tu. Hapana, ni dhambi. Ni dhambi. Ilivyoingia iliharibu ule mfumo. Tukashindwa kujua tuhusiane vipi na mwanadamu mwenzangu. Nikashindwa kujua nihusiane vipi na kiumbe, kwa sababu sikupaswa kuishi bila nani? Bila Mungu. Ndio maana leo ukiokoka, pendo la Mungu linakuja ndani yako. Ndio maana nakwambia huwezi kusema unampenda Mungu usiyemuona ikiwa mwanadamu mwenzako unayemuona humpendi. Maana tunategemea ukiokoka sasa, kwa sababu uhusiano wako wa Mungu umerejeshwa, uwe na uwezo wa kumpenda nani? Jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anavyotegemea. Kwa hiyo hupendi kwa sababu ya nguvu zako, ni kwa sababu umepokea upendo wa Mungu ndio maana unaweza kumpenda na mwingine. Ni kwa sababu umepokea faraja ya Kristo ndio maana unaweza ukaingia mfukoni ukamfariji mwingine anapokwama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango cha wema ambacho unaweza ukatenda, lakini kwa sababu umeokoka unaweza kutenda mema zaidi. Kwenye Efeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema tumeumbwa katika Kristo Yesu kwa ajili ya matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyaweka ili tuenende nayo. Lakini kwa sababu ya dhambi tulishindwa kutembea kwenye hayo matendo mema. Lakini maadamu tumezaliwa mara ya pili, tuna matendo mema ambayo tunapaswa kuenenda nayo. Na haya yanatokana kwa sababu ya uhusiano ambao umerejeshwa na Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kuokoka tunarejeshwa tena katika ushirika na Mungu. Tunafanya kitu kimoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Kitu gani ambacho tumeitiwa ndani ya Yesu? Ushirika. Kitu gani ambacho tumeitiwa? Ushirika. Kwa sababu Mungu anajua pasipo yeye kuwa na ushirika na sisi, sisi hatuwezi lolote. Yaani hakuna namna yoyote ambayo utaweza. Na hata kama utaweza itakuwa ni nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, inawezekana ukawa umeokoka alafu usiishi maisha ya kumtegemea Mungu? Inawezekana? Wangapi wanasema inawezekana? Wengine wote wako rohoni, wengine wanaweza. Haiwezekani? Inawezekana, si ndio? Kwa hiyo tukiokoka au tukizaliwa mara ya pili tunakuwa hai, si ndio? Tukiishi maisha ya kumtegemea Mungu ndivyo ambavyo tunazidi kuwa hai. Tukiokoka alafu tukiishi maisha ambayo tumtegemei Mungu, mbele za Mungu tumekufa, ingawaje tuna jina la kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Sardi aliambia, ninyi nayajua matendo yenu, mna jina la kuwa hai lakini mmekufa. Maanake kwa nje bado unakuja kanisani, lakini moyoni umemwacha Bwana. Moyoni umeacha kumtegemea Bwana. Kuna vitu ambavyo unavitegemea unavijua wewe mwenyewe, ila ukija kanisani unabubujika. Ila ukitoka hapa kwenye uhalisia wa maisha kuna vitu ambavyo unamtegemea mwenyewe. Kuna vitu ambavyo umeamua hivi Mungu utahusika navyo, lakini hivi hivi niachie mimi nidili navyo. Alafu ukikwama unarudi kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Leo Mungu anataka tuamke. Mungu anataka tuamke leo tuanze kumtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kisoma kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, Mtume Paulo anatufundisha kitu kimoja ambacho kitatusaidia ili tuweze kuishi maisha ya kumtegemea Mungu. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Sio mimi tena ninayeishi, ila ni Kristo anaishi ndani yangu. Huyu ni mtu ambaye alitambua ya kwamba bila Mungu hawezi. Hata wewe na mimi ambaye tumeokoka, tunaishi kwa uwezo wa Mungu. Tunaishi kwa nguvu za Mungu. Sio mimi tena ninayeishi, ila ni Kristo anaishi ndani yangu. Na ikiwa hakuna ambalo linashindikana kwa Yesu aliyoko ndani yangu, maanake kupitia mimi hakuna ambalo linashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na ufahamu huo itakuwa ni rahisi sana kuishi kumtegemea Mungu. Kwa Mungu anapotutazama hategemei tuishi kwa nguvu zetu. Anasubiria wakati ambapo tutamuita. Anasema niite nami nitakuitikia. Anasubiria wakati ambapo tutamwambia tunahitaji msaada wako. Anasubiria wakati ambapo nguvu zake zitapata nafasi kuonekana katika udhaifu wetu. Mara nyingi tunashikilia udhaifu wetu, lakini neema ya Mungu inaachilia nguvu ambazo inaziba ule udhaifu wetu na kuwa hauonekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama umeokoka, umezaliwa mara ya pili, uhusiano wako na Mungu umerejeshwa. Unatakiwa kuishi kwa kumtegemea Mungu. Unatakiwa wakati wote ujitoe na kutambua ya kwamba pasipo msaada wa Mungu mimi siwezi kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio mimi ninayeishi, ila ni Kristo anaishi ndani yangu. Kwa unavyotembea tembea na ufahamu ya kwamba sio mimi ninayeishi, sio mimi ninayetenda, ila Kristo aliyoko ndani yangu ndiye anayetenda. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Filipi sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 13. Sisi kama wanadamu hatuwezi kuishi bila kumtegemea Mungu. Tena tuliookoka tunayo nafasi nzuri kwa sababu Mungu amewekeza nguvu nyingi sana ndani yetu. Mungu amewekeza uwezesho mkubwa sana ndani yetu. Lakini sio wakati wote tunaishi tukijiunganisha na Mungu huyu aliyetuumba. Sio wakati wote tunaishi tukijiunganisha na huyo Mungu. Tunatamani kuona mambo mazuri yakitokea katika maisha yetu, lakini kiuhalisia tunajiongoza sisi wenyewe, hatumtegemei Mungu. Anasema utimizeni wokovu wenu, tendeeni kazi wokovu wenu, ishini kama unavyopaswa kuishi. Lakini unavyoishi, tambua ya kwamba ni Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yenu. Ni Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yenu.
Kutaka kwenu na kutenda kwenu katika kulitimiza kusudi lake jema. Ingawaje tunapaswa kutimiza wokovu wetu, tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu, tunapaswa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tunapaswa kuishi maisha ya kumtii Mungu. Jua ya kwamba utaweza kuishi hayo maisha ukitambua ya kwamba ni Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yako. Ni Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yako kukupa wewe uwezo, kukupa wewe hamu ya kufanya kile ambacho unataka ukifanye. Ni Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yako. Ni Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yangu. Ni Mungu ndiye anayetenda kazi katikati yetu. Kwanza anatupa kutaka kutenda, the desire, yale yanayomfurahisha, lakini pia anatupa nguvu ya kutenda. Sasa niambie kama Mkristo, unawezaje kuishi bila Mungu? Unawezaje kuishi pasipo kushirika na Mungu? Unawezaje kuishi kila siku pasipo kumtegemea Mungu? Hakuna. Ndani yake tunaenenda, ndani yake tunaishi, ndani yake tunajimudu, ndani yake tunakuwa na uzima. Yeye ndiye anayetushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni Mungu ndiye ambaye anatenda kazi ndani yetu. Ni Mungu ndiye ambaye anatuwezesha kuishi maisha haya ambayo tunapaswa kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa baada ya kuangalia hayo, tuangalie ni kwa namna gani Mungu anamtegemeza mwanadamu. Unaweza kaandika pointi ya pili, namna Mungu anavyomtegemeza mwanadamu. Namna Mungu anavyomtegemeza mwanadamu. Namna Mungu anavyomtegemeza mwanadamu. Fungue Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Tumeshaona ya kwamba haiwezekani mimi kuishi bila Mungu. Haiwezekani mimi kuishi bila kumtegemea Mungu. Haiwezekani mimi kufanya kazi bila kuwa na ushirika na Mungu. Sasa Mungu ameweka mfumo ambao mwanadamu yoyote akiutumia huo mfumo ataishi maisha ya kumtegemea Mungu. Ni mfumo ambao ameuweka na ni mfumo ambao unafanya kazi kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu umeokoka, mfumo huu ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asingesema ya kwamba huwezi kuishi bila kunitegemea mimi kama asingetengeneza mfumo ambao sisi tungeweza kumtegemea. Mungu, kumbuka, haonekani kwa macho ya nyama, lakini vitu tunavyovifanya na nao tunavyoishi ni kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa lazima ametengeneza mfumo ambao tunaweza tukamfikia yeye ambaye yuko sirini. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kumwekea tumaini letu kwake, ili tuweze kuona kile ambacho kimekusudiwa kwa maisha yetu kije kutokea. Huo mfumo ambao ameweka ndio ambao tunataka tuutazame. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, tuanzie mstari wa 3. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo ambao Mungu ameuweka ili mwanadamu aweze kumtegemea yeye ni kwa neno linalotoka kwenye kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Sio neno lolote lile, neno linalotoka kwenye kinywa chake. Kile ambacho Mungu amesema na wewe, ndio kupitia hapo Mungu anataka uanze kumtegemea. Ndio mwaliko ambao anakuvuta uje sehemu yeye alipo, sehemu yenye utoshelevu, sehemu yenye nguvu, sehemu yenye uweza, ili pale alipo yeye na wewe uwepo, anakuita kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema mtu hawezi kuishi ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa changu. Sasa kama ni neno ambalo linatoka kwenye kinywa chake, manake ni lazima tuwe na uwezo wa kulisikia hilo neno, si ndio? Asingeweka mfumo ambao ili mwanadamu aishi ni lazima asikie ni kwa neno linalotoka kwenye kinywa changu, kama asingenipa uwezo wa kuisikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angekuwa hajafanya mahesabu vizuri, si ndio? Kama amesema mwanadamu anaishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa chake, alafu hajanipa uwezo wa kulisikia hilo neno, atakuwa amefeli. Kwa maadamu Mungu amesema ninaishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa chake, kitu cha kwanza nina uwezo wa kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili kinanipa kujua ya kwamba kama anajua ili mimi niishi, ninaishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa chake, maana yake hivi, Mungu ni lazima atasema na mimi. Yaani amefungwa hapo.
Ni lazima amenipa uwezo wa kusikia, ni lazima yuko tayari kusema na mimi. Kwa sababu akinyamaza kimya mimi siwezi kuishi. Nisipomsikia mimi siwezi kuishi. Maana chochote kwenye maisha yangu ambacho kitazuia mimi kumsikia Mungu kitanifanya nife. Bwana Yesu asifiwe. Kitanifanya nifanye nini? Nife. Kitanifanya nishindwe kumtegemea Mungu. Mwisho wa siku nitajikuta naishi kwa kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo kwenye eneo lolote ambalo Mungu anataka umtegemee, atakupa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwenye biashara, Mungu atakupa neno. Hilo neno ambalo amekupa kwenye hiyo biashara ndio sehemu ambayo anataka umtegemee yeye. Kile ambacho amekwambia kuhusiana na biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatufanyi vitu ili mradi tumefanya. Huwa tunarudi kwa Mungu kumuuliza. Kwa sababu lile neno ambalo anasema na sisi ndilo ambalo linatupa kutegemea. Kusoma Zaburi ya 119 mstari wa 49 mpaka wa 50, anasema kwa neno lako ambalo limebeba ahadi yako, kwa hilo ndio ulinipa mimi kutumaini. Zaburi ya 119 mstari wa 49 mpaka wa 50. Neno lako ndani yake ilipo ahadi yako, ndiyo ulinipa mimi kutumaini. Kwa hiyo hakuna njia yoyote ile ambayo tunaweza kuishi katika ushirika na Mungu, tunaweza kuishi tukasema ninaishi kumtegemea Mungu ikiwa sisikii sauti yake katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Sio neno unalolisoma, neno ulilolisikia wakati unasoma. Kile ambacho amesema na wewe ulipokuwa unasoma. Kwa sababu wengine tuna tabia ya kwamba nisome Biblia ili nimalize. Si ndio? Wakati mwingine kwenye madarasa ambayo tunayo asubuhi tunapeana assignment. Kwamba jamani tukasome Warumi sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, tuandikie pointi 5 uje pale. Wewe unaenda unasoma kwa lengo la kupeleka assignment yako ili uonekane kwamba umefanya kazi. Ukifanya hivyo una jina la kuwa hai lakini umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusikia neno ambalo Mungu anasema na wewe unaposoma. Una mtazamo gani unapolijia neno la Mungu? Una mtazamo gani? Kwa sababu ukiwa na mtazamo wa kusikia, utasikia. Ukiwa na mtazamo ya kwamba Mungu anasema na mimi na ili mimi niishi, inabidi Mungu aseme na mimi, then utafuata neno. Fungua Isaya sura ya 55. Isaya sura ya 55 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa, bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Anaendelea kusema, nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Nisikilizeni kwa bidii. Funguo ipo katika kuisikia sauti yake. Mstari wa 3 anasema, tegeni masikio yenu na kunijia. Unapolijia neno la Mungu kulisoma, unapokuja kanisani, unatega sikio lako ili kusikia. Unaposema leo nasikiliza mahubiri ya Mwakasege kwa mfano, unatega sikio lako ili kusikia? Au ni ile kwamba sijasikiliza mahubiri siku nyingi, ngoja niweke leo ili nijisikie vizuri. Sijasoma neno siku nyingi, ngoja leo nilifungue nipitie pitie tu hivi ili nijisikie, tupunguze vumbi kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hivyo wewe una jina la kuwa hai, umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Sikieni na nafsi zenu zitaishi. Huo ndio mfumo ambao Mungu ameweka. Ndio maana unaona kila tukihubiri tunasisitiza, jamani, tusome neno la Mungu. Tujenge muda na Mungu wa kumsikia yeye. Kwa sababu hapo ndipo ulipo uhai wetu. Tukitega sikio tutaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara. Kwa kiwango changu cha kumtegemea Mungu, kiwango changu cha kujiachia kwa Mungu kinategemea kiwango gani ambacho nimeruhusu neno la Mungu linishawishi kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea kiwango gani nimeruhusu sauti ya Mungu ndani yangu. Neno la Mungu limekaa kwa wingi kwa namna gani ndani yangu, ndivyo nitaweza kuishi maisha ya kumtegemea Mungu. Unasema Mungu anisaidie, Mungu anisaidie, lakini je, ulimsikiliza? Ulimsikiliza?
Na mara nyingi tunapoingia kwenye tabu utagundua ni kuna neno Mungu alituambia lakini tuliliacha, tulilipuuzia, si ndio? Alafu tukajikuta tunaingia kwenye maangamizi. Tulipoingia kwenye maangamizi na tukakumbuka, aha, kumbe tulimwacha Mungu. Lakini kabla ya kuingia maangamizi tungeweza kumkiri yeye katika njia zetu zote, alafu tungeona kikutusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfumo ambao Mungu ameweka wa sisi kuweza kumtegemea yeye ni wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mambo gani ambayo yanaweza kufanya nishindwe kumtegemea Mungu? Mambo gani ambayo yanaweza yakafanya au yakaathiri mimi nishindwe kuishi maisha ya kumtegemea Mungu? Jambo la kwanza ni kwa kuangalia hali yetu ya maisha badala ya kumtazama Mungu. Wakati wote ambapo tunaangalia hali yetu ya maisha badala ya kutazama neno la Kristo, badala ya kumtazama Mungu, tunashindwa kuishi maisha ya kumtegemea Mungu. Tunashindwa kuishi maisha ya kumtegemea Mungu. Katika maisha tunakutana na vitu vingi, na hivi vitu vina sauti ambayo inakuwa inatuhubiria. Vina sauti ambayo inatuhubiria. Vinatuhubiria. Sasa tunapoacha kuisikiliza sauti ya Mungu na kusikiliza mahubiri ya hivyo vitu, tunajikuta tunatoka kwenye reli, alafu tunaacha kumtegemea Mungu, tunategemea nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Tunapopiga mbio katika maisha ya wokovu, ni muhimu sana kuchagua kuisikiliza sauti ya Mungu na sio sauti nyingine. Yesu wakati anaenda msalabani aliangalia yale mateso na kuna kitu kilikuwa kinamhubiria, ndio maana akasema ikiwezekana kiniepuke. Lakini mwisho wa siku aliamua kusikiliza sauti ya baba yake. Alisema kwa ajili hii ndio maana niliujia ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Aliangalia matunda ya kazi yake, akaamua kuitii sauti ya baba yake, akaiacha sauti ya vitu vingine. Na hii huwa inatokea pale ambapo tunaacha kuwa na ushirika na Mungu. Tukiacha kuwa na ushirika wa Mungu, ni rahisi sana tunapokutana na changamoto au vitu kwenye maisha tukaisikiliza sauti ya vile vitu tukaiacha ya Mungu, kwa sababu hatujajizoesha kuisikia sauti ya Mungu, hatujafanya mazoezi ya kumsikia Mungu na kumtii. Kwa nakuta mioyo yetu inakuwa imelemewa na vitu vingi kiasi kwamba Mungu anaposema na sisi tunakuwa tusikii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema na sisi tunakuwa tusikii. Kuna vitu tumeviruhusu ndani yetu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6 ni maneno ambayo kanisa la Sardi lilikuwa linaambiwa. Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Anasema uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Shida waliokuwa nayo mpaka Mungu anawaita ya kwamba hawa ni watu ambao wana jina la kuwa hai lakini wamekufa, ni kwa sababu anasema matendo yenu yamepunguka. Sababu mbele za Mungu kitu ambacho tunakifanya kwa nje huwa kina uhusiano na kile kilichoko ndani. Ikiwa matendo yetu ya nje hayana ushuhuda unaotoka ndani, matendo hayo hayajakamilika. Kwa kanisa hili analiambia Uwe mwenye kukesha. Maanake kuna wakati walisahau, wakaruhusu vitu vikaingia kwenye mioyo yao, wakaizimisha sauti ya Mungu. Ule uhusiano wao na Mungu ukafa kwa sababu ya yale mambo waliyoruhusu katika mioyo yao. Kwenye kitabu cha Luka anasema, angalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulevi na unafi na anasa za maisha haya, siku ile ikaje ikawajia kama mwizi. Kwa hiyo ikiwa hatulindi mioyo yetu, tukaruhusu vitu vikaingia, tukaruhusu vitu vingine vikatuhubiria, automatically mioyo yetu itakuwa inashindwa kumtazama Mungu. Kwa nje tunawezekana tukawa na namna ya ibada, lakini kwa ndani tumekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nawaambia uyakeshe sasa, uanze kuulinda moyo wako. Lakini mstari wa 3 anasema, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia. Maanake shida ilianzia hapo. Kuna vitu alikuwa anavipokea ambavyo havikuwa vya Mungu. Kuna vitu alikuwa ameruhusu moyo wake kuvisikia ambavyo havikuwa vya nani? Vya Mungu. Ndio maana anamwambia ili sasa usiwe tu kwamba na jina lililo hai, uwe hai kweli kweli. Kumbuka ulivyopokea. Kumbuka nilipokuwa na kuongoza. Kumbuka nilivyokuwa na kushauri. Kumbuka nilivyokuwa na kutia nguvu. Kumbuka ulivyokuwa unasikia. Alafu ukayashike hayo na kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo ambayo tunakutana nayo kwenye maisha yanaweza yakaingia ndani yetu tusipokuwa makini, yakatuelemea. Ni umeelemewa kwa sababu usemi wako utaanza kubadilika. Yanayomjaza mtu ndio yanayomtoka kwenye kinywa. Muda wote unajikuta ni wa kulalamika. Ukikutana na watu unasikia, sasa maisha magumu. Alafu baadaye unashtuka. Hivi kwa nini nimesema hivyo? Na wakati mwingine ushtuki. Sasa kama ushtuki ndo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ndani yako tayari kuna kitu kilikuwa kinakwambia maisha ni magumu. Ukiangalia huku maisha ni magumu, ukiangalia huku maisha ni magumu. Alafu hapo hapo Roho Mtakatifu kila siku anajitahidi kukwambia unayaweza yote katika ya kutiaye nguvu. Lakini wewe bado ukaamua kusikiliza maisha ni magumu. Ukienda kanisani wanakuhubiria neno ambalo linakutia moyo. Ukitoka pale ukirudi nyumbani maisha ni magumu. Ukikaa kidogo unajikuta inabidi ulipe kodi, hela huna, maisha ni magumu. Kwa hiyo unaamua kupokea ile sauti ya maisha ni magumu, alafu unaiacha sauti ya Mungu anayekuambia unayaweza yote katika ya kutia nguvu. Mwisho wa siku unakuwa na jina la kuwa hai lakini umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kutufufua leo. Mungu anaenda kutufufua leo. Ameleta neno hili makusudi ili tuamke, ili tuanze kumtegemea tena yeye. Inamuuma anapotuona tunahangaika wakati vitu anavyo mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mimi leo nikikuona unataka kuandika kitu afu umekosa peni, alafu mimi na peni huniombi. Na kuona unahangaika, si kwa sababu ya upendo nitakuja nitakupa peni. Sawa? Lakini Mungu ndo anavyofanya. Kwa sababu ya upendo anakuja anakuambia mwanangu, fanya hivi. Lakini wewe kwa sababu ya ugumu wako, imagine mimi nakuja Dr. Nyanda Samani, unahitaji peni. Nakuja nakupa peni. Kaa tu. Alafu fanya kama huitaki hii peni. Nakupa andiki. Kama haioni, si ndio? Au anaiangalia anasema, hii kweli kuna wino humu ndani kweli? Anaanza kudoubt hata kama kuna wino. Sasa ndio hivyo tulivyo. Mungu anatuona tunahangaika, anatupa neno. Unayaweza yote. Lakini sisi tunasema, lakini nawezaje sasa? Mbona? Hapana. Unaamua kubaki, maisha ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo Mungu anavyohangaika. Kwa anatuacha mwisho wa siku tunahangaika, tunahangaika, tunahangaika. Baadaye tukikwama, tutakuja kusoma kwenye Zaburi, anaturudisha tena kwa neno lake. Anatuhuisha tena upya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tuamke. Anatushangaa yeye ambaye kwake kuna utajiri wote na nguvu. Sisi tunaishi maisha ya udhaifu. Tunaishi maisha ya kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia kitabu cha Hesabu sura ya 13 na sura ya 14, utaona ile habari ya wale wapelelezi 10, 12. Wale 10 walivyorudi na ripoti, walikuja na ripoti mbaya. Waisraeli walichagua kuamini ripoti ipi? Ile ripoti mbaya, si ndio? Wakaacha ile ya watu wale wawili. Tufungue kitabu cha Hesabu sura ya 14. Mambo ambayo tunakutana nayo tukiyaruhusu kupokea ripoti yake, tutajikuta tuko nje ya Mungu.
Unapokea ripoti ya nani? Hilo ndo swali la kujiuliza. Unapokuona unahangaika na kitu, nani alikwambia? Nani alikwambia wewe ni mgonjwa? Nani alikwambia? Aliyekwambia na ambaye anakwambia wewe ni mzima. Nani ambaye ana nguvu? Nani ambaye ana mamlaka? Umeamua kusikiliza ripoti ya nani? Sura ya 14 kitabu cha Hesabu mstari wa kwanza anasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Watu wakatoka machozi siku ile. Hii ni baada ya kupewa ripoti ambayo ukisoma kwenye sura ya 13 utaweza kuiona. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Kuna ripoti waliipokea ambayo sio sawa. Lakini Mungu sio Mungu wa kufanya kazi na kuishia njiani. Isaya sura ya 66 mstari wa 9. Isaya sura ya 66 mstari wa 9. Kuna kitu Mungu ambacho anakisema kilinishangaza sana. Anasema hivi, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana, mimi nizalishaye. Je, nilifunge tumbo? Asema Bwana Mungu wako. Yaani mtu amefika mpaka uchungu wa kujifungua alafu asijifungue. Maanake tunasema Mungu anaweza kafanya jambo asilikamilishe. Na ndio ambacho kilitokea kwa hawa wana wa Israeli kwenye kitabu cha Hesabu. Kiangalia wanachosema ni kama vile wanasema Bwana anatuleta mpaka nchi hii tuanguke kwa upanga. Maanake kutegemea kwao kwa Mungu kulikuwa kumeshaishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa nini walipokea ripoti mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia ripoti ya Caleb pamoja na Joshua. Mstari wa 8 anasema ikiwa Bwana anatufurahia, angalia attitude yake, atatuingiza katika nchi. Kwa sababu anajua anayewaingiza kwenye ile nchi ni Bwana, sio wao. Wao wanaenda kama kwenda, lakini anayewaingiza kiuhalisia ni nani? Ni Mungu. Anasema atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Huyu alijua kwamba anamtegemea Mungu na alimjua Mungu hawezi kuwaacha njiani, na ndio maana alikuwa na ujasiri. Kwa hiyo alichagua kupokea ripoti kutoka kwa Mungu. Inawezekana naye aliwaona wale majitu, si aliwaona? Si ndio? Lakini aliporudi kwa Mungu, Mungu akamwambia siri, nimeondolea uvuli. Sasa aha, kama umeondolewa uvuli basi tumeshinda. Sasa wale wengine walivyoona majitu wakaanza kulia. Hawakurudi kumuuliza Mungu. Inawezekana nao waliambiwa, lakini wakasema umeondoa uvuli gani? Mbona bado wakubwa? Angalia walivyokuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana walikuwa wamekaa wote hivi, neno la Bwana likawajia, jamani, uvuli umeondolewa. Ah, umeondolewaje wakati ni makubwa yale? Haiwezekani, haiwezekani. Wakakataa kuamini. Wawili tu ndo wakaamini. Na kwa sababu waliamini waliweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yaliamini walikubaliwa. Wale wengine wote ambao hawakuamini wakafa. Nazungumzia kiroho. Wakabaki wana jina la kuwa hai, ni taifa teule, lakini wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kinaweza kutufanya tushindwe kumtegemea Mungu kwa sababu ya kuangalia hali zetu badala ya kumtazama Mungu. Kitu cha pili ni kumwekea Mungu mipaka ya utendaji kutokana na mazoea ambayo tunayo. Kumwekea Mungu mipaka ya kiutendaji kutokana na mazoea tuliyokuwa nayo. Fungue Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 20 mpaka wa 22 na mstari wa 32 hadi wa 33. Kumwekea Mungu mipaka ya utendaji kutokana na mazoea tuliyokuwa nayo kwake. Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 20 hadi wa 22 na mstari wa 32 hadi wa 33. Hii ni simulizi la Lazaro ambaye alikufa, alikuwa amefariki na alikuwa ni rafiki yake Yesu. Kwa hiyo Yesu alisubiri makusudi kwa sababu kuna kitu alikuwa anataka wafundishe. Kuna mahali alikuwa anataka watoe walipokuwa wamekwama.
Yesu aliugua rohoni kwa sababu ya kutokuamini kwa wale watu. Aliona hawa watu kweli wananiamini, lakini wamenizoea. Natamani nitende katikati yao, lakini hawaoni nafasi yangu katika mimi kumfufua huyu mtu, kwa sababu wameniweka kwenye eneo moja la kuponya. Hata katika maisha yetu yapo mazoea ambayo tunayo. Yapo maeneo ambayo tumemruhusu Mungu afanye, yapo maeneo ambayo hakika tunamtegemea Mungu, lakini sio maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 4 anasema ataishi kwa kila neno linalotoka. Kila neno. Manake kila eneo lina neno lake kwa ajili yetu ya kutegemeza. Kwa hatupaswi kubagua. Lakini inawezekana ni kwa kutokufahamu kwetu. Inawezekana kwa kutokufahamu kwetu ndio maana tumemtegemea Mungu kwenye eneo moja, tumeacha kwenye eneo lingine. Kwa sababu ya mazoea yetu. Na Yesu alivyoona hivyo akaugua rohoni, akafadhaika kwa sababu watu hawamwamini. Nikushauri mwenzangu, usimzoee Mungu. Mungu atakushangaza kwa namna ambavyo hujategemea. Bwana Yesu asifiwe. Ana njia nyingi sana za kufanya. Leo anaweza akakutokea kwa njia hii, kesho akakutokea kwa njia nyingine. Hata wakati wa semina ambao tulikuwa na Dr. Chacha alitufundisha hicho kitu. Tusimzoelee Mungu. Siku zote lazima turudi kwake. Anazo njia nyingi sana za kufanya. Anazo njia nyingi sana za kufanya. Anazo njia nyingi sana za kututoa. Mwisho wako wewe ni wa utukufu, ndivyo ilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, walipofika pale kwenye bahari, waliona wale watu wanakuja nyuma, wakasema tumekwisha. Hivyo walishawahi kumwona Mungu anapasua bahari, lakini ndio ilikuwa mara ya kwanza. Lakini walivuka wakaenda ng'ambo ya pili kwa sababu Mungu alifanya njia nyingine. Inawezekana wakikutana na kipingamizi kingine, Mungu asingegawanyisha bahari, wangetembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kwa sababu ya mazoea, yumkini yule kiongozi wao angemwambia Mungu, napasua hii bahari katika jina la Yesu, anashangaa nabaki pale pale. Kumbe Mungu anataka utembee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tumemzoelea Mungu, tunafikiri atafanya vile vile. Na kwa sababu hatujawahi kumuona akifanya, tunafikiri hawezi kufanya. Huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kufanya mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo au tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusimzoee Mungu, yeye anatenda zaidi ya yale tuliyomzoea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka tutaangalia maeneo ambayo tunauona utegemezi wa Mungu. Yako maeneo mengi sana, na hapa nimeyaweka ni baadhi, lakini kila eneo la maisha yetu tunauona utegemezi wa Mungu. Eneo la kwanza ni katika mafanikio. Ni katika mafanikio. Eneo la kwanza ni katika mafanikio. Kitabu cha Isaya sura ya 48 mstari wa 17 hadi wa 18, na tutasoma Zaburi ya 33 mstari wa 16 hadi wa 19. Isaya sura ya 48 mstari wa 17 hadi wa 18. Mungu ndiye ambaye anatufundisha, ndiye ambaye anatupa akili ya kupata utajiri kwa ajili ya kuliimarisha agano lake. Hiyo ya Isaya tutaisoma. Lakini ya Zaburi ya 33 mstari wa 16 anasema, hapana mfalme aokoaye kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Haiwezekani kushinda, haiwezekani kuwa na wingi wowote pasipo uwezo wa Mungu. Anasema farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Hakuna mafanikio yote ambayo tunaweza kuwa nayo ambayo hayajazaliwa na Mungu. Na kwa sababu yanazaliwa na Mungu, yanadumishwa na kustawishwa na Mungu. Na nikwambie kitu, chochote ambacho Mungu anakianzisha kinadumu. Kwa sababu neno lake linadumu milele. Mengine yote yanaweza yakaondoka, lakini neno lake linasimama. Na chochote ambacho kimezaliwa na hilo neno ni cha kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wasio haki hata kama wakistawi, kwa sababu havijazaliwa na neno la Mungu, vinaweza vikapotea dakika yoyote. Lakini chochote ambacho Mungu amekiweka kwako, ukakizalisha, ukakizaa katika mikono yako, hicho kinadumu. Kwenye Yohana 15 anasema mkazae matunda na matunda hayo yatadumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ndiye ambaye anatusaidia katika mafanikio yetu. Eneo la pili ni katika kuomba. Eneo la pili ni katika kuomba. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Anasema kadhalika Roho naye anatusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo.
Lakini yeye anaomba ndani yetu kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Na yeye Mungu ambaye anaichunguza mioyo yetu, anaijua nia ya Roho, kwa sababu Roho anapokuwa anaomba ndani yetu anakuwa anaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anakuwa anaelewa. Wakati mwingine akisema apitishe kwenye ufahamu wetu, tutashindwa, tutakosa maneno ya kuyasema. Lakini Roho akiomba ndani yetu, Mungu ambaye anatazama kilichopo katika mioyo yetu, atamwona Roho Mtakatifu akiomba kile ambacho Mungu anataka kitokee, alafu lazima akitoe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Waebrania sura ya 7 mstari wa 25 tunamwona mtu mwingine ambaye pia anatusaidia katika kuomba. Yeye anakesha ili atuombee. Anasema Waebrania sura ya 7 mstari wa 25, anasema kuanzia 23 tusome. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye ambaye ni Yesu, kwa kuwa anakaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii anaweza kuwaokoa kabisa wale wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Yaani Yesu kule mbinguni kila sekunde anakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa kulia yuko Roho Mtakatifu anakusaidia. Mkono mwingine yupo Yesu anakesha ili akuombee. Kuna namna ambako utashindwa kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Tukiambiwa kufunga, tunachoanza kwanza ni miili yetu, jinsi sisi tulivyo. Lakini Mungu anasema, mimi nipo ili nikuombee. Wakati Yesu ananiombea, ananipa backup, Roho Mtakatifu ndani anaomba. Kwa hiyo wewe ni chombo. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kujiachilia kwa Mungu, alafu tutaona nguvu zake. Na mahali pale pale ambako tunajiona tuko dhaifu, hapo ndipo ambapo nguvu zake zinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la tatu ni katika huduma. Eneo la tatu ni katika huduma. Kila mmoja anayo huduma ambayo amepewa na Mungu. Ingawaje hazifanani, lakini zote tunaziishi kwa kutegemea msaada wa Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5 anakwamba anasema, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni la kwetu, lakini utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo utoshelevu wako, utoshelevu wangu katika kuhudumu, katika kufanya jambo lolote unatoka kwa nani? Unatoka kwa Mungu. Ukienda sura ya 4 kitabu hicho hicho mstari wa 7 anasema, lakini tuna hazina hizi katika vyombo vya udongo. Mungu amewekeza hazina nyingi sana ndani yetu, lakini sisi ni vyombo vya udongo kwa maana ya udhaifu wetu wa kibinadamu, ili adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu wala sio kutoka kwetu. Maanake tunapofanikiwa, tukijitazama tunajiona ya kwamba hakika haikuwa mimi, ila ni Mungu aliyetenda kazi ndani yangu ndiye aliyeniwezesha. Kwa hiyo Mungu anatuwezesha katika huduma. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 10 hadi 11 anasema, kama mtu anahudumu na ahudumu kadiri ya nguvu anazopewa na Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 10 hadi 11. Mtu anayehudumu na ahudumu kwa kadiri ya nguvu anazopewa na Mungu. Kwa hiyo hatuna lolote ambalo tunaweza tukalichukua hapo, ila ni nguvu zake zinazotuwezesha. Eneo lingine ni katika kufanya maamuzi. Mungu anatuongoza katika kufanya maamuzi. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Madam Nyanda. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Mstari pendo wa mama. Nasemaje? Yes, karibu. Nitakufundisha na kukuonyesha njia ikupasayo kwenda, nitakushauri jicho langu. Kwa hiyo maamuzi tunayoyafanya ni kwa sababu kuna mtu anatushauri, na anayetushauri ni Mungu. Ukitaka kufanya jambo, mara nyingi kuna watu ambao unajua nikitaka hili nikafuata ushauri kwa mtu fulani, nikitaka kujua kitu fulani nifuate ushauri kwa mtu fulani. Lakini Mungu ni ushauri wote, yeye ni fundi wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Hana mipaka, yaani kokote pale anakushauri na anakuongoza, na anafanya hivyo kwa faida yako. Yeye sio Mungu wa hasara, kwa sababu anasema mawazo ambayo ninakuwazia ni mawazo ya amani. Hayo mawazo ndio mashauri. Ukimfuata atakupa hayo mawazo ya amani, atakupa hayo mawazo ya kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Eneo lingine ni pale ambapo tunasoma neno la Mungu. Tunapokuwa tunasoma neno la Mungu, Mungu ndiye ambaye anatuwezesha kuisikia sauti yake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20 pamoja na wa 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20 anasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Mstari wa 27 anasema, nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Kuna upako ulioko ndani yako ambao unakufundisha neno la Mungu ili uweze kukua katika kumjua Mungu, ili uweze kukua katika kumuishia Mungu. Kwa hata kusoma neno na kulielewa sio kwa sababu ya nguvu zetu, sio kwa sababu ya uwezo wetu, sio kwa sababu tumesoma ndo tunaelewa. Wapo wasomi wengi lakini hawalielewi neno la Mungu, hawamsikii Mungu akisema. Lakini sisi ametupa nuru macho ya mioyo yetu ili tuweze kuona. Ametupa akili ili tumjue yeye aliye wa kweli, na sisi tuko ndani yeye aliye wa kweli. Kwa hiyo unamhitaji Mungu ili uweze kulielewa neno ambalo unalisoma. Bwana Yesu asifiwe. Eneo lingine ni katika udhaifu wetu. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9 mpaka wa 10 anasema, neema yangu inatosha, na pale ambapo kuna udhaifu wako ndipo nguvu zangu zinapata upenyo wa kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zinavutwa na udhaifu wetu. Yaani zinavutwa. Mahali ambapo kuna udhaifu, nguvu za Mungu zinakimbilia kwenda hapo ili kuziba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, tunakiri ya kwamba tunamhitaji Mungu? Lakini wakati mwingine tunategemea nguvu zetu. Tunapojiona dhaifu, hapo ndipo ambapo nguvu za Mungu zinadhihirika. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 16 mstari wa 7 hadi wa 9 anasema Mungu anaangalia duniani kote, anatafuta wale ambao moyo wao umemwelekea yeye ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa niaba yao. Bwana Yesu asifiwe. Anapita THM, anaangalia mtu ambaye moyo wake umeamua kumtegemea yeye ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiangalie udhaifu wako ukajiona ya kwamba huwezi, ila ukimtazama yeye nguvu zake zinadhihirika kupitia wewe. Amina. Bwana asifiwe. Tumalizie kwa kuangalia mambo matatu ambayo tunapaswa kuyafanya ili kuweza kuishi maisha ya kumtegemea Mungu. Mambo ya kufanya ili tuweze kuishi maisha ya kumtegemea Mungu. La kwanza tumeshasema ni kukua katika neno lake, kwa sababu namna ambavyo anatutegemeza ni katika neno lake. Mimi siishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno ambalo Mungu anasema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuwa katika kumtegemea yeye kupitia neno lake. Eneo la pili ni katika kumkiri yeye katika njia zangu zote. Nikilipokea neno lake haitoshi, ni lazima nimkiri yeye katika njia zangu zote. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 anatuambia tunapoenenda katika njia zetu tusizitumainie akili zetu, ila katika yote tunayoyafanya tumkiri yeye. Katika yote ambayo tunayafanya tumkabidhi yeye. Zaburi ya 37 mstari wa 5 anasema, mkabidhi Bwana njia zako, njia yako, pia umtumaini yeye naye atafanya. Kwa haitoshi kuwa na neno la Mungu, inabidi uchukue hatua nyingine ya kumkabidhi Bwana. Bwana, ninakukabidhi kazi yangu, ninakukabidhi masomo yangu, ninakukabidhi njia zangu hizi, ninaomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tutauona msaada wa Mungu. Na eneo la mwisho ni kwa kukiri ya kwamba yeye ndiye utoshelevu wetu. Siku zote unapoamka asubuhi, mwambie Mungu, wewe ndiye utoshelevu wangu. Bila wewe mimi siwezi. Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 5 anasema, pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Tembea na huo ukiri. Unapokuwa katika kazi zako, unapoenda asubuhi, unamwambia Mungu, pasipo wewe mimi siwezi kufanya kazi siku ya leo. Nina kazi 1 2 3. Nitaweza tu kwa sababu utanipa hekima namna ya kufanya. Nitaweza kwa kuwa utanisaidia kuhusiana na watu sahihi. Nitaweza kwa sababu utanipa majibu ya maswali nitakayokutana nayo siku ya leo.
Hapo umekiri utoshelevu wako kwa Mungu. Na hakika hakuna ambaye ameliitia jina la Bwana ambaye hakuokolewa. Ukifanya hivyo ni lazima Mungu aje kwako. Neno la imani lipo karibu sana kwetu. Yesu yuko karibu, ni rahisi sana kujidhihirisha katika situation yoyote. Anasema neno hili lipo kwenye moyo wako na lipo kwenye kinywa chako. Utakapofungua kinywa na kumkiri na kukiri utoshelevu wake, hapo hapo utoshelevu wake unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno lile ambalo unalipokea, unavyomkabidhi Bwana njia zako, mkiri kwamba yeye ni utoshelevu wako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tuna Mungu akifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusimame.